Ni watu wengi inabidi wa play part kuhakikisha kama ni mtoto, kama ni jamii inakuwa na hiyo miiko na maadili.
Mm.
Tukianzia mashuleni kule.
Mm. Swala la mashuleni naweza nikaliongelea katika engo hii hapa hii.
Mm.
Unakuta mtoto amemaliza darasa la saba, kwa sababu shule zetu sasa hivi unashangaa mtoto anaondoka nyumbani saa 11, anarudi nyumbani saa 12 kamili.
Mm. Mm.
Mpaka mzazi urudi nyumbani unakuta mtoto kashalala saa 2:30, saa 3 ashalala.
Mm.
Wewe unaingia nyumbani saa 4. Kwanza kuta katika wiki unamwona mtoto wako mara hii mara moja au mara mbili.
Moja.
Wakati asubuhi anaondoka, unaweza kuwa na umeamka unaenda katika shughuli zako ndo mkaonana.
Mm.
Sasa hii iko hivi kule ukifuatilia shule za ambazo wanasema hizi za kimissionary, kule huwa kuna maadili.
Mm.
Uzuri nimepata bahati ya kuwa na marafiki ambao wamesoma hizo shule.
Mm.
Kuna aina ya adhabu ambazo huwa wanapewa. Unajua mimi huwa siamini kwamba kumchapa mtoto atajirekebisha.
Eh.
Unapaswa uhakikishe kwamba ameshatambua kwamba amefanya kosa. Kama hajatambua kwamba amefanya kosa, hata ukimchapa anaweza akarudia tena kufanya hilo kosa.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa kutengenezwa mazingira ya kumwaminisha mtoto kwamba hichi nilichofanya ni kosa.
Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Ndio.
Kule hizo shule za kimissionary wanaweka sheria zao. Bwana wewe, pocket money yako kwa hii wiki unapewa 5,000.
Mm.
Ushaelewa eh?
Eh.
Kwa hiyo ina maana ile 5,000 na unaenda kuichukua kwa mtu maalum. Kuna mahali ambako unawekewa hela zako, uruhusi kukaa na hela.
Mm.
Ina maana ukishakutwa na hela tayari ni kosa. Sasa mtoto wa vile hata akiadhibiwa kwa sababu amekutwa na hela, anatambua kabisa hili ni kosa, sheria inasema kwamba nisikae na hela au nisinunue chakula cha nje nikaja kukilia shule au nikaja kukilia bweni, tayari ni kosa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuta adhabu yako kufyeka.
Mm.
Kwa wakati unafyeka unakuwa tayari uko kichwani unajijengea mawazo kwamba kumbe nimefanya kosa, nimefanya 1 2 3.
Mm.
Kwa hiyo adhabu ya kufyeka ni kwa sababu nimefanya 1 2 3. Trust me, yule mtoto akitoka pale atakuwa amejifunza kwamba hili ni kosa, siwezi kufanya tena, na huwezi kumkuta tena kwenye the same mistake ambayo ameifanya.
Mm. Ndio.
Sisi tunaamini kwamba kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa.
Eh.
Mimi naamini kwamba kutenda kosa ni kosa na kurudia kosa pia ni kosa.
Eh, yani kwamba wewe
Ushaelewa? Yaani wakati unatenda kosa lazima uele, kuna akili lazima inakuweka kichwani kwamba hichi ninachokifanya sio sahihi.
eh.
Mike amenikataza kushika hichi kitabu, lakini mimi nakishika na kiandika sasa hivi, tayari hilo ni kosa.
Ndio.
Nashatambua kwamba hili ni kosa nimefanya na bado naendelea kulifanya, na maana nimetambua ni kosa na nikarudia tena kutenda kosa.
Mm. Mm.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tunapaswa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa na uelewa wa haraka sana katika kuelewa kwamba hii nilofanya ni mistake.
Mm.
Na hii mistake niloifanya itanikosti kwa namna gani au itanikosti kwa asilimia gani. Unaamini Waswahili wenyewe wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mm.
Mimi nasema naweza nikasema no na naweza nikasema yes.
Hebu anza na no hapo kwanza tuone.
Nianze na no.
Ndio.
Sisi wengi tumelelewa na wazazi ambao nasema mazingira yao ndo kama haya. Anaondoka saa 12, anarudi saa 3, saa 4. Mimi tayari nimeshalala.
Ndio.
Pale nikirudi nyumbani labda nakutana na dada wa kazi, nakutana na kaka, dada, ndugu ndugu wengine.
Mm.
Ila ile treatment ninayoipata kwa wale watu ambao nawakuta nyumbani kwa muda huo ni tofauti na nikiwa na mzee weekend nyumbani au nikiwa na maza weekend nyumbani.
Mm. Ndio.
Hii iko hivi, naweza nikarudi nisifue, dada akanisaidia kufua.
Eh.
Ushanielewa?
Mm.
Naweza nirudi nisifanye homework, wakanisaidia kufanya homework, wakaniambia hapa jaza hivi, jaza hivi, jaza hivi, jaza hivi. Hiyo tayari ni mistake.
Mm.
Lakini ikiwa na mzee, mzee akiwa anakagua madaftari anaona yes, mtoto anapata, pata, anapata, anapata. Sasa weekend atajaribu kunipa swali, hebu fanya hili swali.
Eh.
Umeshaelewa? Sasa pale ndo kunapokuwa na tatizo. Ina maana malezi ambayo nayapata katikati ya wiki na treatment ambayo naikuja kuikuta kwa mzee ni vitu viwili tofauti.
Mm. Kabisa.
Mzee ananijengea taswira ya picha ya kwamba napaswa kufahamu kila kitu nikifanye mimi kama mimi.
Mm.
Lakini wale wengine wananitengenezea taswira ya kwamba everything is easy.
Mm.
Kwa hata usipofanya there is always mtu ambaye anaweza akakusaidia kufanya. Which too katika maisha ya kawaida hivi vitu hakuna kitu kama hicho.
Ndi. Mm. Kabisa.
Wenyewe wanakwambia hamna hiyo, hamna hiyo sasa hivi.